Kwa hiyo anasema fa inna jamia al-anbiya, hakika manabii wote wa rusuli na mitume badau bitauhidi, katika dawa yao wameanza na tauhidi, wanahyi ani shirki, na kukataza watu shirki, ndio dawa walioanza nayo. Daia yoyote ambaye ataanza dawa yake na kinyume na hii, basi huyo lazima atafeli, lazima atafanya nini? Atakuwa ni mwenye kufeli. Al-anbiya wa rusuli kulluhum kana awwaluhum awwalu qawlihim. Al-anbiya, manabii, mitume wote, warusulu kulluhum, na mitume wote, kauli yao ya kwanza kabisa katika kulingania walikuwa wakiwaambia watu ubudullah, muabuduni Allah, ma lakum min ilahin ghairu, hamna nyinyi muabudiwa mwingine. Ma lakum min ilahin ghairu, hamna nyinyi muabudiwa mwingine. Kanu yaamurunahum bitauhid awalan, walikuwa wakiwaamrisha watu tauhidi kwanza, wa tahqiqi al-ikhlasi lillahi wahda, na kuhakiki ikhlasi kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ndiyo maana sasa masalafi nao wakawa wanafuata mrengo wa mitume. Pale walipopita manabii, masalafi nao wanapita hapo hapo. Pale walipopita mitume, masalafi nao wanapita hapo hapo. Tayeb. Anasema fasalafiyuna yuadhimuna tauhida, masalafi wanaiheshimu tauhid, wanaitukuza tauhid. Wayuadhimuna kutubu tauhid, wayuadhimuna kutuba tauhid, na wanavitukuza vitabu vya tauhid. Wa aqidati salafi salih, kadhalika aqida ya wema waliotangulia. Wayarawna anna kutuba al-aqida wal manhaji salafi salih, na wanaona kwamba masalafi wao wanaona kwamba vitabu vya aqida na manhaji ya wema waliotangulia, vitabu vya manhaji ya wema waliotangulia vinavyozungumzia manhaji ya wema waliotangulia kama hiki tunachosoma, salihatun fi kulli zamanin wa makan, kwamba vinafaa, vinasulihi, yani vinafaa, yani vinafanya kazi, ni vizuri, vinafaa kufanyia kazi au vinafanya kazi kila wakati na kila sehemu. Fi kulli zamanin, kila wakati, wa makanin, na kila sehemu. Laisa kama taqulu sururiya, sio kama wanavyosema hawa hili pote la sururia. Wa hum atba'u Muhammad bin Surur Zainil Abidin, nao ni wafuasi wa Muhammad Surur Zainul Abidin. Tumeshawahi kumzungumzia huyu kwamba huyu bwana alikuwa ni mwalimu wa hisabati, lakini akajiingiza kwenye mambo ya dini, akawa anawatukana mashehe pale Saudi Arabia, akawatukana na wafalme, na yeye Alikuwa anaishi pale Saudi Arabia, si mtu wa pale, asili yake ni Msiria huyu. Sasa kapewa hifadhi pale, akawa anawatukana viongozi, akafukuzwa, akakimbilia Uingereza. Mpaka leo hii yuko Uingereza. Kwa hiyo wao fahum yarauna anna kutuba al-aqida as-salafiyya, wao wanaona kwamba vitabu vya aqida vya kisalafi annaha la naf'a fiha, wanaona kwamba havina manufaa. Ukisoma risala yake ni utajua yani ubaya wa bwana huyu au wa pote hili la Sururia. Sema bwana vitabu vya aqida la naf'a fiha, havina manufaa. Wa annaha la tualiju qadaya al-asr, wa annaha la tualiju qadaya al-asr. Wanaona kwamba vitabu vya aqida na vitabu vya manhaji salafi havitibu matatizo ya zama hizi za sayansi na teknolojia, havitibu. Wa annaha la tualiju, kwamba vitabu hivyo havitibu qadaya al-asri, yani kadhia, matukio ambayo yanatokea katika zama hizi za sayansi na teknolojia. Wanaona hivyo, na ndio maana hata humu Tanzania kajenga baadhi ya mashari misikiti huyu Muhammad Zainul Abidin. Kitu cha kwanza yeye akijenga msikiti, fungueni nasari, punguzeni kusomesha vitabu vya aqida, tapoteza watoto. Si tunachotaka watu waifahamu dunia yao. Akida haiwezi katusaidia matatizo yetu sisi Waislamu tuliokuwa nayo haya yanayotokea katika zama hizi za sayansi na teknolojia. Baada ya muda fungueni shule, Kiingereza kisomwe hapa. Ndiyo sera ya huyu bwana, na baadhi ya mashehe wamechukua mwenendo wake. Mmoja anasema live kwamba mimi mtu akinishauri kwamba sisi bwana tunataka tufungue madrasa, tunafikiria vitu viwili, madrasa au shule. Mimi nitawashauri kwamba fungueni shule. Kwa nini? Asema bwana shule bwana inaingiza, lakini madrasa inatoa. Taambiwa hela ya mwalimu, fizi ya mwalimu, ada ya mwalimu, lakini shule itaingiza, mtapata kipato. Kwa hiyo hii ndio fikra alizokuwa nazo hawa, walizokuwa nao hawa asururiyun. Vitabu vya akida havina manufaa, havina maana. Vitabu vya manhaji salafi havina maana vitabu kama hivi. Wakad ankara alulama alkibar ala qawlihim hadha, walikanusha wanawachuoni wakubwa juu ya kauli yao hii. Wanawachuoni wakubwa walikanusha juu ya kauli yao hii. Bal inna Sheikha Ar-Rabi' ibn Hadi Al-Madkhali hafidhahullah, sasa hivi rahimahullah, kafariki shehe huyu. Wakati shehe anaandika kitabu hiki mkweli ni hafidhahullah, alikuwa yuko hai, lakini sasa hivi kafariki. Tunasema rahimahullah rahmatan wasi'a. Bali Shehe Rabi ibn Hadi Al-Madkhali, Allah amrehemu, qad radda ala Muhammad Surur, amemjibu Muhammad Surur, wakashafa an mukhalafatihi, akafichua mikhalafa yake mingi.
Wakashafa an mukhalafatihi, na akafichua mikhalafa yake mingi. Wazaighihi, na kule kupinda kwake. Wazaighihi, na kule kupinda kwake. Wakataba manhaji al-anbiya fi ad-da'wati ila Allah fihi al-hikma wal-aql, akaandika kitabu chake alichokiita Manhajul Anbiya fi ad-da'wati ila Allah, manhaji ya mitume katika kulingania kwenye dini ya Allah. Kitabu chake hiki, fihi, ndani yake alhikma, ndani ya kitabu hicho kuna hikma na wal aqli, na akili. Wabayana Sheikh anna kutuba al-aqida as-salafiyya laysat jaffa. Sheikh akabainisha kwamba vitabu vya aqida ya kisalafi sio vitabu vya kishamba jafa, ambavyo ni vya kishamba vimepitwa na wakati. Bali hiya qaimatun, bali vimesimama vitabu vya aqida limualajati qadaya nnas, kwa ajili ya kutibu kadhia za watu. Limualajati qadaya nnas, vimesimama imara katika kutibu kadhia za watu. Fi kulli asrin, katika kila zama, wa misrin, na katika kila mji. Fi kulli asrin, katika kila zama, wa misrin, na katika kila mji. Akazungumzia shekhe kwa mapana na marefu. Kwa hiyo misingi ya dawa salafia alhasili khasais ni kwamba utakuta masalafi wao ad-da'watu ila tauhidi awalan, wanachokianza cha kwanza kabisa wanalingania kwenye tauhidi. Na ndiyo maana mapote kama haya asururiyuna ni maadui wakubwa wa dawa salafia, kwa sababu hawataki tauhidi. Pote kama Ikhwanul Muslimina ni maadui wakubwa wa dawa hii ya salafia, kwa sababu wao na tauhidi mbali mbali. Wamefika hatua ya kusema kwamba Qur'ani hii ya nini kusoma bwana? Eti usome ujue kuisoma vizuri, haina haja. We nunua msahafu wako wa Abdalla Farisi, au soma Kiingereza chako, na msahafu ina Kiingereza na Kiarabu. Basi ukishindwa kusoma Kiarabu soma kwenye ungenge, mambo yanaenda. Sasa ya nini kujipa tabu kusoma Qur'ani bwana nini? Hili ni pote la Ikhwanul Muslimina. Kwa hiyo wao na tauhidi vitu viwili tofauti, bali wanaipiga vita haswa. Wao na Qur'ani wanapiga vita haswa, kwamba watu wajishughulishe na kusoma elimu ambazo ni za kisasa, elimu ambazo zitatusaidia kutukomboa katika karne hii ya science na teknolojia. Lao ndio jambo. Kwa hiyo ndio maana utakuta maadui wakubwa kama wao wa dawa salafia hakuna. Taib. Athani, jambo la pili, khaswaisu ya pili, jambo ambalo halipatikani kwa mapote mengine ila kwenye kwa watu wa manhaji ya salafi, raddu tanazu'i ila alkitabi was sunna, kurejesha magomvi yao kwenye kitabu na sunna. Raddu tanazu, kurejesha magomvi yao, malumbano yao, ila alkitabi was sunna, kwenye kitabu na sunna. Wa amma ahlul bid'a, ama watu wa bid'a, fayarudduna umurahum, Ila zaimi firqatihim wa jamaatihim. Ama watu wa bid'a wanarejesha magomvi yao au mambo yao kwa yule kiongozi wao mkubwa, zaimi firqatihim, kiongozi wa pote lao, kiongozi mkubwa wa pote lao. Bwana, tumegombana katika jambo fulani, twende kwa Maulana bwana, ndiye atakayesimamia jambo hili, ili jambo atalimaliza bwana, sio kwenye Qur'ani na Sunna. Twende kwa Maulana, twende bwana kwa amiri wa msafara bwana, sio kwamba wahukumiwe kwenye kitabu na Sunna, wao wanajirejesha mambo yao ila zaimi firqatihim, kwenye yule mkubwa wa pote lao, wa jamaatihim, na jamaa yao. Qala Allalaka'i Ash-Shafi'i, amesema huyu mwana wa chuoni Allalaka'i Ash-Shafi'i, thumma kullu man i'taqada madhhaban fa ila sahibi maqalatihi allati ahadathaha yunsabu wa ila ra'yihi yastanidu wa ila ashabil wa illa ashab alhadith fa inna sahiba maqalatihim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fahum ilayhi yantasibun. Anasema Allalaka'i, thumma kullu man i'taqada madhhaban, kila ambaye anaitakidi madhhabu ya aina yoyote, fa ila sahibi maqalatihi, basi kwa mwenye madhehebu hiyo, allati ahadathaha, ambayo aliyeizusha madhehebu hiyo, yunsabu, ananasibishwa, wa ila ra'yihi, na kwenye rai yake, yastanidu, anategemea, yani anategemea kwenye rai hiyo. Kama ni mtu wa Ikhwan Muslimin, anategemea rai ya kiongozi mkubwa Sayyid Qutb mathalan, rai fatwa lazima angalie Sayyid Qutb anasemaje. Illa ashab alhadith, isipokuwa watu wa hadithi. Fa inna sahiba maqalatihim, basi mwenye jambo lao, fa inna sahiba maqalatihim, yani msemaji wao mkubwa, Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masalafi wao msemaji wao mkubwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fahum ilaihi yantasibun, wao kwa Mtume ndio wanajinasibisha, wanajinasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawajiiti tablighi, hawajiiti ikhwanul muslimina, hawajiiti arrafidha, ashia. Wao wanajinasibisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salafiyun, bimaana kwamba wanafuata kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Wa ila ilmihi yastaniduna, na kwenye elimu ya Mtume wanategemea, wanaegemeza majambo yao kwenye elimu ya Mtume, yani kwenye ufahamu wa Mtume. Wabihi yastadillun, na kwenye elimu ya Mtume wanastadili. Wakitatizika katika mambo wanarejesha mambo yao kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ilaihi yafzaun, na kwake yeye wanapatwa na mfadhaiko. Wa ilaihi, na kwake yeye, yafzaun, wanapatwa na mfadhaiko. Yani wakisikia qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wanapatwa na mfadhaiko, Kwamba wanasikiliza amesema kitu gani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bira'yihi yaqtadun, na rai wanaofuata ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bidhalika yaftakhiruna, na kwa hilo wanajifaharisha. Wa ala a'da'i sunnatihi biqurbihim minhu yasuluna, wa ala a'da'i sunnatihi biqurbihim minhu yasuluna, na juu ya maadui wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama biqurbihim minhu, kwa yule ambaye ni adui wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama, biqurbihim minhu, wanajitahidi kuto biqurbi minhu yasuluna, yani wanajitahidi kutokuwa karibu na kila ambaye anafanya uadui na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanajitahidi kutokuwa karibu na yeye, kuwa mbali na yeye, masalafi as-salih. Naona kwa leo tuishie hapa. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.